Hello people of God. Hii janga la corona virus ama COVID-19, Mungu akitumalizia, kwa maana Mungu ni mwenye huruma. Tusije tukachukua utukufu, tukaweza kumpatia Bwana utukufu, tujue ya kwamba ametumalizia because of his mercy. Kwa hivyo mtu yoyote asije akachukua utukufu, turudishie Mungu shukurani na tuzidi kunyenyekea, tuzidi kuliinua jina lake na tuzidi kujua ya kwamba hatuna kimbilio lingine, yeye mwenyewe ndiye our refuge. The Bible says that the name of the Lord is a strong tower, na mwenye haki akikimbilia mahali pale anakuwa salama. Kwa hivyo watu wa Mungu, wale ambao tumeokoka, tuzidi kushikilia imani. Hizi ni zile nyakati neno la Bwana linatuambia kwamba the righteous shall live by faith, mwenye haki ataishi kwa imani. Sisi ambao ni wenye haki tuzidi kuishi kwa imani, na wale ambao mjaokoka, ulimwengu mzima, mahali popote mnasikia sauti yangu, mimi ni mchungaji, napenda Bwana. Mahali popote unasikia sauti yangu, kama hujaokoka ukaweza kutoa maisha yako kwa Yesu, ukajua ya kwamba Yesu yuaja hivi karibuni. Hizi ni ishara zinaonyesha ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho, na vile maandiko inasema ya kwamba kutakuja kuwa na magonjwa ambayo hayana tiba. Haya magonjwa hata kama hii ya corona, hakuna mtu mmoja, hakuna mtu yeyote hapa duniani anaweza kuponya corona isipokuwa jina la Yesu peke yake. Kwa hivyo nataka kutangaza na kusema ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye dawa ama ndiye tiba. Kwa hivyo tumtizame yeye. Hii imekuja ni kama vile wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba kuna wakati waliweza kumwasi Bwana na walikuwa wanaumwa na nyoka, lakini naye Musa mtumishi wa Bwana alikuwa ameambiwa na Mungu akaweza kutengeneza nyoka ya shamba, akaweza kuinua juu, na mtu yote akiumwa na nyoka alikuwa anatizama ile nyoka ambaye ni ya shamba ilikuwa imeinuliwa na mtumishi wa Bwana Musa, na mtu yote akiangalia ile nyoka ambaye ni ya shamba alikuwa anapona. Wakati huu tumeshikwa na hili janga la corona, nataka kuambia kwamba ni kumkimbilia tu Yesu peke yake. Tusikimbie kwa waganga, tusikimbie kwa wachawi, tusiangalie pesa zetu. Mahali tumefika sasa, dunia mzima imepiga magoti, imenyenyekea kwa ajili ya hii ugonjwa, imeogopa, na tusikae na hofu. Ile hofu ningetaka tukaweza kuwa naye ni ya kumwogopa Mungu peke yake. Tusiogope corona, tusiogope magonjwa yote, lakini vizuri kutii vile serikali inasema ya kwamba tukazidi kuosha mikono yetu, tukazidi kujitenga, tukazidi kukaa manyumbani, tukazidi kukaa sawe pamoja na wenzetu, na diposa tukae kuwa tuko salama kabisa. Lakini ningetaka kuambia kwamba zaidi ya yote, hata kama tutatii serikali, na serikali lazima tuitii, kwa maana ndio kitabu cha Romans inatuambia kwamba lazima tukaweza kutii wale ambao wako katika mamlaka. Ni vizuri tena tukitii serikali yetu, at the same time ni vizuri kutoa maisha yetu kwa Yesu na kujua kwamba Yesu ndiye yule jana, leo, hata milele. Yeye habadiliki na anatutizama sisi, na anatutizama tukaweza kuja katika chini ya msalaba na tukaweza kulitia jina la Bwana, kwa maana maandiko inasema ya kwamba whosoever will call the name of the Lord shall be saved. Whosoever will call the name of the Lord shall be delivered. Huu ni wakati wa kulitia jina la Bwana. Huu sio wakati wa kutafuta manabii, sio wakati wa kutafuta wachungaji, hata mimi ni mchungaji, lakini huu ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Maandiko inasema ya kwamba tutafute Bwana maadamu apatikanapo. Bwana wabariki na mzidi kuwa safe katika jina la Yesu. Shalom, shalom.